Mtu wa Mungu unayenisikiliza leo, nataka nikupe siri hii. Nataka tamka maneno haya, mwambie Yesu, naomba unifundishe kukupenda, naomba unifundishe kukuamini, naomba unifundishe kukutegemea. Sina tegemeo lingine, sina msaada mwingine. Mimi hapa nilipo sijui nianzie wapi, nitokee wapi. Maisha yangu hapa nilipo mimi siyawezi, sijui. Mimi naomba unisaidie. Mawazo yanakuja, vifungo vinakuja, watu ambao wanakuja, kuna mambo yalifanyika kwa siri, mimi siyawezi. Nataka nikusomee neno hapa ambalo litakusaidia. Ukisoma kitabu cha Ezekiel sura ya 37 mstari wa kwanza mpaka wa 15, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Mungu mwenyewe akamwambia hivi kwamba mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa ni mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu, wewe wajua. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama hiyo juu yenu, na kuwafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndiye Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkubwa, na tazama tetemeko la nchi. Na tazama tetemeko la nchi. Unaona hapo? Yaani tetemeko la nchi likatokea, na mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikafunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapulizie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, inawezekana kuna mambo yalikuwa kwenye maisha yako unaona kama hayawezekani. Ninachotaka nikwambie, kwa nini nimekusomea hili neno, ni kwamba uanze kuamini ukuu wa Mungu, kwamba bila kujali ni mfupa kwa mfupa, bado Mungu anaweza kutengeneza uhai juu ya hicho kitu. Nyama hakuna, pumzi hakuna, lakini hicho kitu ikaja ikatokea. Wewe kwa nini kisitokee kwenye maisha yako? Kuna mambo yalifanyika kwenye maisha, ukawekwa sehemu ambako mpaka leo hujui. Wewe hata usitafute kujua. Wewe mwamini Mungu kwamba leo umeshapuliziwa pumzi na sasa utaishi tena. Mifupa yako imeshakusanywa, kule ulikochimbiwa umeshatoka, mambo mabaya yameshaondoka, giza limeshaondoka. Sasa hivi nataka nikwambie, kuanzia dakika hii mambo yasiyo ya kawaida yataanza kutokea kwenye maisha yako. Ni kweli unapitia changamoto leo, lakini changamoto hizo hizo zitageuka faida, kwa sababu Mungu atakupuliza pumzi ya uhai kwa jina la Yesu Kristo, na utastawi na kufanikiwa na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Neno hili ni unabii kwenye maisha yako. Tembea nalo, ishi na uhakika, wala usiogope jambo lolote hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God loves you so much. Thank you. God bless you. Shalom.